Karibu sana. Leo tunazama ndani ya riwaya ya Nguu za Jadi ili kuelewa wahusika wake kwa undani zaidi. Hapa vita vinavyopiganwa sio vya bunduki, hapana. Ni vita vya mawazo, ni mapambano makali kati ya mila zinazobana na ndoto za kuwa huru. Basi, hebu tuwachunguze wahusika walio katikati ya mzozo huu na tuone wanajaribu kutuambia nini kuhusu jamii yao na pengine hata jamii zetu.
Okay, ili tuelewe vizuri, hebu tuanze na jina lenyewe, Nguu za Jadi. Neno nguu ni kama minyororo, lakini hapa hatuzungumzi minyororo ile ya chuma, la hasha. Hizi ni minyororo za mila na desturi za kizamani, zile zinazoifunga jamii ya Matuo na kuizuia isipige hatua. Ndio hizi nguu ambazo ndio kiini cha kila kitu.
Sasa, swali la msingi ni hili. Ni nani hasa wanaozishikilia hizi nguu? Na upande wa pili, ni nani wanaopambana kuzivunja? Hapa ndipo kiini cha hadithi nzima kinapopatikana, yani ni mvutano mkubwa sana kati ya wale wanaonufaika na mfumo huu na wale wanaotaka kuukomboa umma.
Sawa, basi tuanze upande mmoja. Tuangalie hawa walinzi wa jadi dhalimu. Hawa ndio watu ambao mfumo huu unawanufaisha. Kwa hiyo wako tayari kufanya lolote lile ili mradi tu mambo yaendelee kuwa kama yalivyo.
Unaona, hapa tuna watu wawili wa ajabu sana. Ni kama pande mbili za sarafu moja ya uovu. Upande mmoja tuna Mtemi Lesulia. Huyu ni dikteta haswa, anatumia madaraka yake ya kisiasa kubinya watu. Halafu upande wa pili yupo Sagilu. Ye ni tofauti kidogo, anatumia ufisadi na tabia zake chafu, yani ufuska, kuiharibu jamii kutoka ndani, kimya kimya. Yani mmoja anatumia rungu, mwingine anatumia sumu. Wote ni hatari.
Lakini unajua, kila penye ukandamizaji lazima upinzani utazaliwa. Hivyo sasa, hebu tugeuze shilingi na tuangalie upande wa pili. Tuangalie mashujaa wetu, wale walioamua kusimama kidete na kusema basi imetosha. Hawa ndio wavunjaji wa nguu.
Sikiliza maneno haya vizuri. Yanabeba uzito mkubwa sana. Yanatuonyesha safari nzima ya Mangwasha. Yaani, anajua kabisa jamii inamwonaje, inampa hadhi ya unyonge kwa sababu tu yeye ni mwanamke. Lakini badala ya kukaa kimya na kukubali, anasema nitajaribu. Huu ndio mwanzo wa ushujaa wake.
Angalia safari yake sasa. Sio kitu cha siku moja. Kila hatua anayopiga hapa ni kama anavunja mnyororo mmoja. Anaanza na jambo linaloonekana dogo.